Opportunity haijapatikana tu. Kwa hiyo ukiona ubaya wa mtu, wewe rudi kwako, jikague, useme hivi na mimi nikoje? Na mimi nikoje? Warumi 14 mstari wa 10 mpaka wa 13. Anasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Inawezekana umejisahaulisha. Anasema sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Sisi wote mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Warumi 14:10 mpaka 13. Mstari wa 13 anasema basi tusizidi kuhukumiana. Ilipofika inatosha. Tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu yake, cha kumwangusha. Tusiwaangushe ndugu zetu. Tusitoe maneno ya kuwaangusha, tuwape maneno ya kuwaonya na kuwasaidia. Ni afadhali mtu akasirike kwa sababu umemuonya, lakini mtu asikasirike kwa sababu sijui ulimsema vibaya wapi huko. Mtu akasirike kwa sababu umemuonya, potelea mbali. Maana yake ni hii, unapomhukumu mtu unakuwa hujampa msaada wa kiroho. Baada yake unakuwa umemwangusha au umemwekea makwazo katika safari ya kiroho. Kwa hiyo hukumu yako iwe ya kumsaidia zaidi. Hiyo ndio hukumu anayotaka Mungu, kwamba hukumu yako iwe ya kumleta karibu na Bwana, lakini isiwe hukumu ya kumsukuma mbali na Bwana, kwa sababu hatuna sifa ya kutenda haki sisi. Sisi huwa tunataka tuna hulka ya kutaka kumkomesha mtu aliyetukosea. Tuna hulka ya kutaka kumkomoa mtu aliyetukosea. Umeona? Kwa hiyo hukumu yetu siku zote sio ya haki. Mungu hukumu yake sio ya kumkomesha mtu, sio ya kutaka kumuonyesha mtu umenikosea sana. Hukumu yake Mungu ni ya kutaka kumrejeza mtu. Ndio maana Mungu ametunyima nafasi ya kuwahukumu wengine. Ametunyima hiyo kabisa. Wewe muangalie Pilato. Pilato alimhukumu Yesu. Anajua kabisa Yesu hana hatia, lakini alimhukumu kwa sababu alitaka kuwafurahisha wale Wayahudi na wengine waliokuwa wanasema msulubishe, msulubishe. Anawaambia mbona sioni hatia kwa mtu huyu? Mbona sioni? Anasema mbona sioni hatia? Basi anasema Pilato akitaka kuwaridhisha wale Wayahudi akamtoa Yesu ahukumiwe. Hatuna sifa ya kutenda haki sisi kama wanadamu. Utataka tu aliyokukosea ahukumiwe kwa kukomeshwa. Muonyeshe huyo, nitamuonyesha, nitafanya nini? Yaani huo ndio ubinadamu. Lakini sifa ya Mungu, nasema amenikosea, nitatafuta njia gani nimrudishe huyu ndugu yangu, amenikosea, inawezekana hajui, inawezekana nimrejeshe kwa Bwana. Hiyo ndicho Mungu anachotaka kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili na la mwisho, kwa nini Mungu hajatupa sisi kuhukumu ni kwamba sisi hukumu yetu ni ya nje. Hukumu yetu ni ya nje. Kwanza tumesema hatuwezi kutenda haki, lakini pili hukumu yetu ni ya nje. Ili mtu ahukumiwe, tunatakiwa kuwe na taarifa za kutosha zenye kufunua ukweli wa mambo. Sasa mwanadamu hana uwezo huo. Yeye anatoa hukumu kwa yale anayoyaona ya nje tu, lakini ya ndani hayajui. Ndio maana huwezi kujua dhamiri ya mtu kwamba alifanya kwa kukusudia au alifanya sijui kwa bahati mbaya au namna gani. Ndio maana tunakosa sifa ya kuwahukumu kwa sababu tunaangalia ya nje tu, hatuyaoni ya ndani. Mtu anasononeka tu, amenihukumu tu, lakini laiti angeona dhamira yangu ndani. Ndio hivyo, wanadamu hatuoni. Yesu anasema, haya maandiko ni muhimu sana, ngoja tuyasome kwenye Yohana sura ya 7 napomalizia sura ya 7 mstari wa 24, alafu tutaenda sura ya 8. Sura ya 7 mstari wa 24 anasema, basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Kitu ambacho mwanadamu hawezi. Angalia sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 16. Mstari wa 15 mpaka wa 16 anasema, ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi sihukumu mtu, nami nijapohukumu, hukumu yangu ni ya kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka, yani baba yake. Anasema Nyinyi mnahukumu kwa kufuata mambo ya nje tu. Mnaona mambo ya nje, hisia zenu, mawazo yenu, mnapitisha hukumu, mnamhukumu mtu. Lakini nasema mimi Yesu hapana. Kwanza mimi siko peke yangu, niko na Baba anayeona mpaka sirini. Kwa hiyo hukumu yangu ni hukumu ya haki kabisa. Hukumu ya haki kabisa. Kwa sababu hauna taarifa za kutosha za ndani ya mtu, una taarifa za nje, inakuondoa sifa ya kuwa hakimu, unakosa usahihi. Unatumia mawazo, unatumia hisia, hisia zako ndizo zinakufanya ushawishike, zinakuwa ndio taarifa ambazo unazitumia kufanya hukumu, kutoa hukumu, kitu ambacho kinapotosha kabisa. Ndio maana Mungu anasema msihukumu, kwa sababu nyinyi mnayajua ya nje tu, mnayajua ya nje tu. Mtu amechelewa kurudi nyumbani, umeshatoa hukumu kwamba ulikuwa mahali fulani. Yaani mawazo yako yale ndio unayafanya kama ni ya kweli, unapitisha judgment. Umeona nje tu. Lakini laiti Mungu angekupa kujua alikokuwa, ungeambia Mungu nihurumie mimi mwenye dhambi, nimewaza vibaya, nimemwazia mume wangu au mke wangu kwa upumbavu. Ndio maana Biblia inasema Ayubu katika mambo yote hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Unaweza ukamwazia mume wako kwa upumbavu. Unaweza ukamwazia mzee wako wa kanisa kwa upumbavu. Unaweza ukamwazia mchungaji wako kwa upumbavu. Unaweza, kwa sababu tunaangalia mambo ya nje, hatujui ya ndani. Ndio maana anasema Yesu yeye alipotukanwa na kudhalilishwa, alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki, ambaye ni Mungu aliye hai. Maana aliona hapa tavurugana. Ndio maana nilikusomea kwenye Timotheo wa kwanza 5:19 mpaka 21, anasema tutende mambo hayo pasipo kuhukumu au kutoa maamuzi kwa haraka. Tujipe muda, tutafute taarifa za kutosha zenye usahihi, labda hapo ndio itusaidie kutekeleza maonyo. Nakumbuka nimesema hukumu inaweza ikawa maonyo, lakini maonyo hayawezi yakawa hukumu. Japo kwenye hukumu kuna maonyo, na kwenye hukumu kuna adhabu, na kwenye maonyo kuna adhabu pia. Kuna adhabu pia. Bwana asifiwe sana. Vinginevyo hata watoto wangetushinda. Angesema baba, kwa nini unanihukumu? Unanipiga, unanihukumu. Ni maonyo ambayo ndani yake yana adhabu. Ndio maana anasema usimnyime mtoto mapigo hata kufa. Mpige, mchape, muonye. Kwenye hayo maonyo kuna adhabu ndani yake. Usipofanya hivyo unamharibu huyo mtoto na utakuja kuvuna unachopanda, kwa sababu unafikiri hayo ndio malezi. Kwa sababu hutaki mtoto kukasirika. Mimi nakasirikiwa tuna watoto mara nyingi sana, mara nyingi sana. Lakini baadaye wanakuja wanacheka wenyewe wanarudi. Na kuna siku najua nilikaa namna hii, nikawa nimesikia kama nakufa moyo, kwa sababu najua unapochunga kanisa namna hii ni kama unatunza familia, si ndivyo? Yaani kuna watu wengine ambao hawaonyeki, ni kama vile tu kwa watoto ndani. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hii inakuwaje hii? Hii inakuwaje? Hii inakuwaje hii? Ulezi ni kazi, kazi sana. Huyu ndo anaweza akakununia namna mpaka unafika unaambia mwanangu, wewe nuna tu. Nimekwambia ukweli unanuna, wewe nuna tu. Lakini siku utakayochoka kwa hiyo nakaa nafika mahali nakuja baba alikuwa right. Na kuna mambo mengine hawezi kuyaelewa sasa. Atakuja kuyaelewa akifika huko mbele. Hata ninyi watoto wangu hapa kanisa hili lina vijana wengi sana. Wengi sana. Najua mnaweza wakati mwingine mkanichukia. Wakati mwingine mkaona kama huyu mchungaji si namna gani, lakini nataka kuambia kuna mambo sasa hamtayaelewa, lakini in the near future mtaelewa kwa nini mchungaji alikuwa anatukemea, kwa nini mchungaji alikuwa anatuonya, kwa nini mchungaji alikuwa anatukaripia, kwa nini mchungaji alikuwa anatueleza. Mimi ni mlezi ndugu zangu, mimi ni mzazi, na roho zenu wote nimekabidhiwa, ziko chini yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hajanipa kuwahukumu nyinyi hata kidogo, ila Mungu amenipa kuwaonya. Mungu amenipa kuwarekebisha. The same to you. Hujapewa kumhukumu ndugu yako, jirani yako, lakini umepewa kumuonya, kumrekebisha. Hilo usilifumbie macho, wala usiliogope, wala usiwe na tashwishwi. Yaani fanya kwa moyo mweupe. Kama hawezi kujua dhamiri yako, Mungu atamshuhudia na kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, kama uko hapa au utakuwa kanisa mahali pengine, mambo haya yasikutoke. Haya mambo yanasumbua kanisa la Mungu ulimwengu mzima, yasikutoke haya popote utakapokuwa.
Haya ni mafundisho ya msingi, ukiacha miujiza, ukiacha haya ni mafundisho basic ambayo kila mtu, kila kanisa linatakiwa kuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.